Iwe constituency mbili.
Now, the Kikuyu Council of Elders and Naivasha Business Community have come out in strong defense of embattled Keroche Breweries after allegations of 14 billion shillings tax evasion. A day after the owners of the Naivasha-based breweries, Tabitha Karanja and her husband Joseph Karanja, were released on bond. The leaders termed their inhumane arrest as sickening and worrying. They further warned that the arrest has sent shivers among investors.
Na nataka kusema kwamba lazima hii mambo ya Keroche Breweries iangaliwe. Keroche Breweries ameajiri watu wengi, amewekeza hapa Kenya. Kuna watu wengine ambao hawajawekeza hapa Kenya, tunasikiaga pesa zingine sijui zimefichwa wapi, lakini Keroche ameweka brewery yake hapa ili isaidie watu wa Naivasha, ili isaidie watu wa Kenya. Alafu hiyo mambo ya kusumbuliwa, tumeona hata vile alikuwa anachukuliwa akipelekwa kwa DCI, si njia ya maana. Anachukuliwa kama mwizi, kama mtu ameua mtu.
Kama hesabu zinakuja za kawaida na zinahesabiwa, hii deni imetoka wapi? Hii miaka yote kabla waseme ni bilioni 14 na serikali inalala, ni kusema serikali mwenye anapewa pesa wa KRA ama mahali wanapeleka returns hawapeleki, sababu ameajiri vijana wengi, ameajiri wamama, amesaidia watu ya area hii. Sasa sisi tunasema serikali iingilie, sababu tunaona kama